Bwana ni 25 tena mitamboni nikiwa zangu na Bennyclassic TV. E bwana, leo tumekuja kupiga mastori na wafugaji wetu ambao wanasababisha kila siku tunazidi kula nyama na kupata maziwa. E bwana, hawa ni wafugaji wa ng'ombe bwana. Tunakwenda kupiga nao mastori mawili matatu tupate kujua sababu gani na ni vitu gani vinavyosababisha mpaka ng'ombe zao zizidi kunawili. Hapa nipo na kaka, tutapiga naye mastori tupate kujua siri ndogo ndogo. Vipi kaka?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Odrick.
Odrick. E bwana, mimi ningetamani kujua. Naona hapa tumekutana katika malisho ya ng'ombe na sijajua ukiwa hapa unahusika na ng'ombe zipi ambazo unahusika nazo hapa?
Mimi nahusika na za ng'ombe za kulisha sana ambapo ni za kuchinja.
Za kuchinja. Yaani unazilisha leo, kesho asubuhi zinachinjwa.
Wanachinja mbili au tatu hivyo.
Ni kwa namna gani unaweza kumudu ng'ombe zote ambazo ulizonazo zikiwa kama 10 hivi?
Kwa sababu nikiwa nalisha ng'ombe, nikiwa nazilisha ni kwa sababu kuondoa njaa. Sasa ndo unakuta ndo vizuri ili ng'ombe ukichinja unakuta ina na nyama nzuri kabisa.
Maandalizi gani ambao waga mnayaandaa nyie kama wafugaji kabla ya kuzitoa ng'ombe kwenye zizi kuzileta huku?
Zenyewe sisi wenyewe tukimaliza, yani tuseme zikiwa mida tunazitoaga mida ya saa 3 saa 4 ndo zinakuja malishoni.
Malishoni. Na hapa naona kuna ng'ombe nyingi. Unawezaje kujua kwamba hizi ng'ombe ndo za kwangu na hizi sio za kwangu?
Kwa sababu ni uzoefu. Kwa sababu mimi hapa kwa zile ni nyingi. Sasa mimi nina za kwangu, nitajua kwamba hizi ni za kwangu kwa sababu nakuta yale mazoea ya ng'ombe, unaweza kubagua za kwako afu unachukua za kwako na zao wanapeleka.
Na ikiwa ni ng'ombe ambayo labda inasumbua, imefika huku kwenye malisho afu baadaye inaanza kuleta usumbufu, unaweza kuizuia jinsi gani?
Kwa sababu yani nikiona inazidiwa, tuseme kuna kuzidiwa aina mbili, inaweza kuumwa afu sasa nikaona hii sitaiweza peke yangu, ndo naweza kupigia wehusika wa ng'ombe wakaja unakuta kama ni kuchinja wanaichinja, afu baadaye ikaja kuna nini wakaichinja, afu sasa wakakagua kama inauma ugonjwa gani imesababisha sikule, afu inazidiwa, ndo wanaikagua sasa waganga wa watu wamepita hivyo.
Na kitu ambacho nataka nizungumzie ni kule unakuta ng'ombe ipo malishoni, alafu baada ya hapo ghafla tu inaingia kama vile tuseme na kichaa inaanza labda kukimbiza mtu hivi, labda inataka imzuru mtu, unaweza kuizuia kwa njia gani?
Mimi kwa sababu najua, kwa sababu imeshanizoea, ikishaona fimbo nitaidhibiti, lakini nikiona na mimi inanikimbiza kama wengine, na mimi nakimbia, kwa sababu takuta ubongo umecha hauko vizuri kwa yenyewe.
Na ukiwa kama mfugaji wa ng'ombe, ni magonjwa gani ambayo unaweza ukafahamu ya ng'ombe ambao waga anaathirisha ng'ombe kwa kiasi kikubwa?
Kwa sababu kuna yale maji tukienda kuzipa maji unakuta kuna minyoo. Sasa ile minyoo inaingia kwenye mahaha, kwenye nani, kwenye haha. Sasa inaenda kuharibu haha, ndio unakuta inauma sana.
Okay. Na mnazitibu kwa bei gani mkiwa kwenye mazingira yetu hivi?
Kama sisi, kama mimi pale waganga wanakuja wanaipiga sindano, afu sasa ndio inakuwa vizuri. Sasa wanakuambia wewe kwa sababu unaenda malishoni utatuambia jioni kama imekula au haijakula. Ukikuta haijakula utakuja wakaipiga sindano tena nyingine.
Nyingine. E bwana, si tungetamani kujua tena zaidi sana kuhusu wewe na mabosi zako. Waga mnafanyaje kazi ili kutokuleta migogoro baina yenu nyewe wawili na mabosi zako?
Uwe mtu ambao sio mkorofi, maana ukiwa mkorofi kazi haiendi vizuri na bosi.
Kwa sasa hivi una ng'ombe ngapi?
Wao.
Wewe mlishaji wewe una ng'ombe ngapi?
Mimi hapa. Kuaga mimi ni mfugaji wa mbuzi, niliona ng'ombe sijafika kiwango cha ng'ombe nikakuwa nanunua mbuzi angalau.
Kwa hiyo sasa umeeneza mbuzi wangapi?
Nina watatu.
Watatu. Tofauti gani unaiona kati ya mbuzi na ng'ombe?
Kwa sababu tofauti, mbuzi ina bei yake na ng'ombe ina bei yake. Unaweza kuenda mnadani wakakwambia la ng'ombe 800,000 900,000 ni ya milioni 2 ipo, lakini sasa mbuzi inaanzia 150,000. Sasa vinalingana balance unayo.
Kwa hiyo kwa hapo unapoangalia kwa jinsi unavyofanya kazi ya malisho hapa ya ng'ombe, unapotazama kwa muono wako hapo mbeleni, je, unahisi labda unaweza ukaja kufika mpaka mwakani unaweza ukaja kununua ng'ombe nyingine?
Yale naweza kununua ng'ombe, naweza kuanzia kadogo, maana nikinunua kubwa nitakuwa nimeanzisha sio vizuri. Mpaka nitaanzisha kale kadogo ndo kakue, ndo katakuja kunizalia wengine.
Kwa hiyo ulizo sasa swali, kati ya ng'ombe dume na jike unatamani kufuga ng'ombe gani?
Dike.
Kwa nini dike?
Dike maana inaweza kufika wakati miaka tuseme umeinunua kingali ndogo, afu sasa ukakuta imenani ikakuwa ikazaa au ikapandwa. Sasa nani dume inaweza kukua, lakini ugatamani kuiuzisha, lakini ile dike ndio inazaa wengi. Usije ukienda kama kuwasukuma wenzetu hapo, anaanzisha ng'ombe moja ukakuta na 200 kwa sababu alianzisha dike baadaye na ununua dume, afu sasa ndio zikaongezeka hivyo.
E bwana, mimi niseme nimeshukuru. E bwana, najua wanatutazama na hapa tunapiga story na kaka hapa. Nadhani kila kitu ambacho nakiongea hapa unakisikia, lakini bado tunaendelea. E bwana, tungetamani kujua kwa wale ambao hawafugi ng'ombe unaweza ukawashauri kitu gani ukiwa kama mfugaji?
Natamani tu kuna wa vijana wengi ambapo sisi kama sisi Mungu alishatuumba, ametuumba sisi wanaume tuwe na nguvu, afu sasa tunatafuta. Sasa naombeni wale ambapo hawapati kazi ya kufuga au tuseme kazi yoyote ile, watamani kufuga kama wengine.
Okay. Na kuna wale ambao wanatamani kufuga ng'ombe wa maziwa. Sijui ushawahi kufuga ng'ombe wa maziwa?
Bado kabisa.
Lakini ushawahi kusikia zile njia ambazo waga wanapita mpaka ng'ombe afikie kuitwa ni ng'ombe wa maziwa?
Nilishasikia.
Ni jinsi gani wanaweza kumwandaa ng'ombe wa maziwa?
Wao ikishazaa inamaliza wiki nzima. Kama imezaa leo, wanakuja kuijaribisha wiki imeisha, kama Jumamosi ndio wanajaribisha yale maziwa. Sasa wanaangalia kama ina maziwa haina maziwa. Wakiona ni madogo wataachia yule mtoto, lakini wakiona ina maziwa watakuwa wana kwa maziwa kabisa.
Na ni jinsi gani mnaweza kutoa maziwa kwenye ng'ombe? Mnaandaa maandalizi gani kabla yenyewe kumkamua ng'ombe maziwa? Ni maandalizi gani ambayo waga wanayaandaa wakiwa kama wafugaji?
Wao unakuta kuandaa kwao kuaga, wanasema hii ng'ombe kweli, hii ng'ombe imezaa kweli na mtoto nimepata faida. Sasa ngoja tujaribishe tukamue maziwa ili tuangalie tuwe tunatumia maziwa kwa sababu imetuongezea maziwa mengine.
Je, na jinsi ambavyo mnavokamua yale maziwa yanapotoka kwenye ng'ombe ni direct mnatumia au kuna namna gani nyingine waga mnafanya?
Wao sisi wenyewe kama mimi hapa kipindi hapo kwa Wasukuma tumekuwa naona maziwa zikiwa ni kama 10 hivi vinatokana na ng'ombe inakuaga na maziwa mengi. Ndo sasa baadaye wanakamua kama 3 hivi wanaweka wanatumia wafanyakazi. Sasa balance wakiona kama wakikamua nani kale kandoo ndo wana nani wanapelekea wanaenda kuuza.
Okay. E bwana, mimi natamani utoe neno moja kwa ambao wanakutazama leo hii kwenye Bennyclassic TV.
Nawaombeni kabisa, asante sana.
Asante sana. Na ikiwa mtu anatamani kununua ng'ombe, anaweza kakupataje?
Yaani kununua ng'ombe kama hapa kambini, maana ni wa hapa kambini mimi, unaweza kufika pale buchani ugaangalie kama ile unapenda ile ndio unanunua hapo buchani pale. Sasa ukiacha kupenda utapita kwangu nikupeleke kuwasukuma, ndo utapata ng'ombe ambao unapenda we mwenyewe.
Na kule ambako waga mnaenda kurangua ng'ombe kule, waga mnapitia njia gani mpaka kufika kwenye maandalizi yenyewe kununua hiyo ng'ombe yenyewe?
Sisi kuaga wanaandaa hela afu ndo tunaenda pale Makere, pale mnadani Makere ndo tunanunuaga ng'ombe hapo.
Kwa bei ya Makere ng'ombe moja mnachukua kwa shilingi ngapi?
Zinaanzia 800,000 700,000.
Na nyewe mnakuja kuuza bei gani?
Huku wanauza kwenye vilo.
Kwenye vilo. E bwana, mimi niseme asante. Mimi nadhani tumepiga mastori na mengi umeyasikia mpenzi mtazamaji wa Bennyclassic TV. E bwana, najua unatamani tuzidi kupiga mastori, tuzidi kuongea mengi zaidi, lakini wanakuambia Tuvae kaptula. Mimi naitwa 0925 kwenye microphone kuletea kipindi changu kama hivi. Niseme kwa leo niishie hapa. Nyuma ya kamera si mwingine ni kizazi cha Goliath Jijimane Star 1847 925. Ciao.